Miongoni mwa couple ambayo ipo tu lakini haijawahi kuconfirm kwamba ipo. Tunajua ipo lakini haijawahi kuconfirm kama ipo. Ni ya Billnass pamoja na Nandy. Hivi karibuni walikuwa Zanzibar pamoja kwenda kula bata. Naona kama Zanzibar pamedamshi siku hizi kwa sababu kwenye birthday ya Queen Lina, girlfriend wake na Dogo
Ni kituo.
Dogo Janja.
Janja walikuwa Zanzibar pia, lakini wao walienda kijiji kabisa.
Yeah. Oh, nimeona wamechukua Lina, Rachel Kizunguzungu na wengine wengi sana.
Unaona, so unaona, kwa hiyo pana damshi kweli kweli.
Yeah.
Sasa Billnass pamoja na Nandy pia walikuwa Zanzibar hivi karibuni, lakini kuna kitu ambacho Nandy amekipost katika Instagram Jumatatu hii. Ni picha ya Billnass Kinyamwezi, bonge moja ya picha, jamaa kaiva kama katoka kutoka Marekani juzi nini, unaona eh?
Yeah.
Alafu Nandy akaandika tu tarehe 9 mwezi wa 11 mwaka 2021 dash dash kama zote mwakani hiyo, unaona.
Mwakani.
Alafu Nenga akaandika hapa Wakorinto 1:7. Inaanzaje? Moja ya kwanza kwamba Korinto ya kwanza
Wakorinto wa kwanza sura ya 7.
Sawa,
sura ya 7.
Wakorinto wa kwanza sura ya 7.
Wakorinto wa kwanza sura ya 7.
Sura ya 7.
Kwa sababu kuna Wakorinto wa kwanza na wa pili.
Au sio?
Yeye akasema wa kwanza sura ya 7. Sasa
Alafu akaweka emoji ya kushukuru.
Haya.
yeah.
Mwenye Biblia yake mchungaji Cleveland hapo atuambie
Mchungaji. Padre. Haya, bwana Bulldozer tupe.
Sawa, sasa sawa. Sasa umeniita nani?
bulldozer.
Bulldozer.
Anyways, kwenye hicho kifungu ambacho Billnass amekiandika Wakorinto 1 sura ya 7 kinasema kwamba basi kwa habari ya mambo yale mliyoandika, ni heri mwanamume asimguse mwanamke, lakini kwa sababu ya zinaa kila mwanamume na awe na mke wake mwenyewe, na kila mwanamke na awe na mume wake mwenyewe.
Asemaje hapo?
Mume na ampe mkewe haki yake, na vivyo hivyo mke ampe mumewe haki yake.
Naam.
Mke hana amri juu ya mwili wake, bali mumewe. Vivyo hivyo mume hana amri juu ya mwili wake, bali mkewe. Msinyimane isipokuwa mmepatana kwa muda. Unaona eh? Ila mpate faraga kwa kusali mkajiane tena. Unajua Biblia ina Viswahili vingine vigumu sana. Alafu chini inaendelea kwamba shetani asije akawajaribu kwa kutokuwa na kiasi kwenu. Lakini nasema hayo kwa kutoa idhini yangu, si kwa amri.
Lakini hayo yote, hiyo ruhusa yote hii imepewa kwa wanandoa hii.
Wanandoa.
Ndio.
Sasa tuanze kutafuta kodi hii hapa kujua ukweli wake. Huyu kaandika hii tarehe 9 mwezi wa 11 2021.
Yeah.
Then huyu jamaa Billnass akaandika huu mstari ambao unahusiana na masuala ya ndoa. Kwa ndoa imetajwa hapo.
Ya ndoa, yes. Yeah.
Kwa wanataka kutuambia hawa kwamba ni tarehe hii imepangwa tayari ya ndoa, au ndio yale yale mambo yetu ya kina Dulla Makabila.
I don't know, inaweza kawa ni plani ya kibiashara, lakini vile vile inaweza kawa ni plani ya ndoa kweli, kwa sababu tunaweza tukawa nadhani kiki kweli, kumbe watu wanaoana kweli. Unajua vitu kama hivyo, kwa sababu Billnass na Nandy wamekuwa kwenye midomo ya watu kwa muda mrefu sana, unaona eh? Na kapo yao ni kapo ambayo kwa kweli though haijawahi kuwa official hivyo ikafahamika, walikuwa wanadate kimya kimya huko na nini, ikaja kujulikana kaka na dada nini.
Wanaitana kaka, dada, mshikaji. Yeah.
Kapo yao kama ingekuwa ni official inafahamika, wao wenyewe wamejitambulisha afu hawajifichi fichi na nini, ingekuwa ina nguvu sana. So kwa maisha haya ambayo wameishi, na nikikumbuka kile ambacho alikiongea Nandy kwenye interviews ambazo amefanya kumzungumzia Billnass, unaona kabisa ni mtu ambaye hawezi kumuondoa Billnass kwenye kichwa chake kimahusiano zaidi. Na kwa hili linaonesha kwamba pengine kweli kuna tukio la ndoa linafanyika hiyo huo mwakani, hiyo tarehe 9 sijui mwezi wa 11, si ndio bwana? Na Billnass comment yake hii ikaweka code, comment ya code, ina maana hajaifungua, ina maana inabidi wewe ukasome Biblia uelewe, kama tulivyofanya sisi hapa ili kuelewa kile ambacho amekisema Billnass.
Kama walivyofanya hivi. Yeah.
So wanasema never say never, tushangani ndoa kweli. Nandy anavalishwa shela.
Kitu kizuri sana. Ndoa ni baraka unajua, kwa sababu pia kifungu ambacho umekisoma kinazungumza vizuri. Baada ya picha hiyo na kuandika tarehe ya mwakani, kabla Billnass haja comment hapo, mimi nilipitia baadhi ya comments za watu, nikaona asilimia kubwa ya watu wanagusia issue ya ndoa. Before Billnass kufanyaje kuandika kitu hapo, kabla hajaandika, yani post imepostiwa tu, watu wakaanza kuandika masuala ya ndoa.
Comment hapa.
Baadaye jamaa akaja akaachia kifungu cha Biblia. Umeona? Kwa hiyo nadhani yeye majibu ya watu wengi, umeona, ameamua kujibu kupitia hicho kifungu. Na amesema Chris hapo inawezekana ni issue ya kibiashara, lakini pia inawezekana ikawa ni ndoa.
Umeona, vyote vinawezekana kwa sababu hatuwezi kukataa kama ni biashara au kama ni ndoa, kwa sababu vyote vili kwa Billnass na Nandy vinawezekana, kwa sababu ni hivyo, ni watu ambao wamekuwa karibu muda mrefu sana, na ukiangalia ni watu ambao wanapendana. Kwa hiyo na issue ya ndoa hatuwezi kuikataa, lakini pia issue ya biashara hatuwezi kuikataa, japo huu ni mwezi wa pili, mpaka mwakani mwezi wa 9 ni mbali kweli kweli yani.
Kuna waka gani yani hapa katikati hapo pataweza kuna nini? Kwa sababu wajua couple yao ni ya tofauti sana, ni miongoni mwa couples ambazo zimekuwa nadra sasa hivi, yani kati ya star na star.
Yeah. True.
Unaona eh?
Yeah.
Wengi sasa hivi hata waliooa kwa mfano kina Roma, akina Stamina, japo ndoa yake ndio hivyo ilivunjika, lakini wengi wanaoingia kwenye ndoa kina AY wanaingia na wanawake ambao sio maarufu, yani ni watu tu binti akampenda, then
Yeah.
Yeah.
hata ilivyokuwa Jinako pia ama Nikki wa Pili na baby mama wake, unaona, ambao of course washamvisha pete, kwa hiyo ndoa pia itakuwepo.
Yeah.
Yani mara nyingi sana naona couple za wasanii either mmoja ndiyo star halafu mwingine ni wa kawaida, labda sasa hivi Rotimi na Vanessa ama ilivyokuwa Jux pamoja na Vanessa, ni chache sana.
Kwa kawaida tu
Kwa hiyo swala la ndoa linakuwaga ni ngumu sana kulifikiria kwa couple za aina hii.
yeah.
Lakini ukiangalia walichokizungumza kwamba wao wameanza kudate before hawajawa mastar. Unaelewa eh? Enzi Billnass anafanya fanya muziki ila hajatusua kiivo. Kipindi kile Nandy mpaka anaenda kushiriki yale mashindano Nigeria, mashindano ya techno.
Walikuwa pamoja.
Alikuwa pamoja na anasema Nandy kipindi kile ameenda kule wamegombana. Yani hapo ana muda mrefu sana kwenye mahusiano ila wakawa wamepishana yani. Kwa hiyo Nandy wakati anaanza kushine hayuko sawa na Billnass.
Okay.
Mahusiano wameanza kipindi Nandy sio maarufu, unaona eh?
Yeah.
Na anasema kwamba mpaka kipindi akawa analalamika Nandy, anasema nimefika Nigeria nini kwenye mashindano, nikaona jamaa akakausha mikausha hata kuniposti sijui na nini vile, unajua vitu kama hivyo, support na nini. Billnass amekausha na ni mtu ambaye amekuwa naye kwenye mahusiano kwa muda mrefu. Kwa hivyo mimi ninachokiona na ndio maana kimekuwa kama sababu ya wao kuendelea kuwepo pamoja mpaka sasa hivi, hawasahauliani, ni kwa sababu walianza mahusiano kabla ya umaarufu. Umaarufu umekuja kuwakuta tayari wao washatengeneza ile bond ambayo walikuwa nayo kitambo hicho.
I think ingekuwa safe sana kama wangeamaliza hayo before huo umaarufu, kwa sababu tayari
Unaelewa?
Yeah.
sasa hivi ni kama wameanza upya, kwa sababu like they are mega superstars.
Yeah.
Kila mmoja kwanza alishawahi washa break up, kila mmoja akawa na maisha yake. Nandy tunafahamu kabisa alikuwa na uhusiano openly
Yeah.
Yeah.
ambao ulikuja kufahamika baadaye na marehemu Ruge, na unaona alivyomwenzi baada ya kufariki na vitu kama hivyo.
Ruge. Yeah.
Kwa hiyo wanaweza kuwa walianza kwa bado hawajulikani na nini, lakini sasa hivi stage ambao wameifikia ni couple chache sana za aina yao.
Ni kubwa. Yeah.
Ndio maana nasema kwamba yani ndoa kwangu sio kitu ambacho nakiwaza kwa haraka kati ya Nandy pamoja na Billnass, pamoja na kwamba ameandika hivi, I don't think kama ni kitu ambacho, kwa sababu kwanza sijawahi kuona, never in my life, mastaa wanaweka plan hizo publicly alafu mbali hivi yani.
Yeah.
Yeah, ni kweli.
Yeah, very true.
Yaani hapo
Yeah.
Mzee, tarehe 9 mwezi wa 11 2021 ni
mbali.
And trust me, ninachokiona ni kwamba sasa hivi wameweka hizo watu wawe na matarajio kwamba kuna tukio linaweza likatokea tarehe 9 ya mwakani kwenye huu mwezi wa 11.
mbali. Yeah.
Kwa hivyo hapa katikati I'm very sure kuna matukio mengi sana watayatengeneza na yatatokea. Kutaka tu kufananisha na kile ambacho wamekiandika kuhusiana na hiyo tarehe ya mwakani. Kwa sababu gani? Naamini hizi ni plani za kibiashara. Na kama unavyosema, siamini kama kutoka kuna ndoa, though hatusemi kwamba haiwezi kuwa ndoa. Lolote linaweza likatokea, lakini ukisema kwenye asilimia kubwa ni biashara, na ninachokiona hapa kiko wazi kabisa. Kwa hivyo kutoka kuna series ya matukio, wamejipa muda mrefu sana. Mwaka huu tuko mwaka 2020 mpaka mwezi, I mean tarehe 9 mwezi wa 11 tunazungumza tena mwaka mwingine hapo na miezi kadhaa. Unaelewa vizuri. Kwa hivyo naamini hapa katikati is either kutoka kuna project nyingi sana ambazo zitatengenezwa hivyo hivyo kimatukio matukio, kutaka kufananishwa ama kutengeneza uhalisia wa haya matarajio ya watu kuhusiana na hiyo tarehe 9 mwezi wa 11.
Au kuna ngoma inaitwa tarehe 9 mwezi wa 11.
Yeah.
Who knows?
Inawezekana ikawepo labda
Hakuna anayejua.
Jina refu sana hili.
kwamba
Actually inaweza kawa labda ni you
Yeah.
kitu fulani hivi ambacho kina mambo ya tarehe tarehe ndani humo.
never know. Lakini hii mentality ya hivi ni wazungu tu ndio wanayo, ya kupanga vitu kabla, labda release date ya movie, ya album, una uhakika kabisa kwamba tarehe fulani nitazindua, afu unahitaji tarehe leo.
Yeah. Yeah.
So unaona kama vile wanaishi kizungu zaidi. Lakini kila ambacho Billnass anatakiwa kufanya mapema, Secure the bag, kwa sababu Nandy unaona alipo sasa hivi wa moto, ana ma endorsement, yani ni mtu mwenye mihela yake sasa hivi na vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah.
Pale anatakiwa afanye mikakati anavyojua, sio kuchukua jiko,
Achukue jiko.
Afanye mikakati.
aweke mambo, atafute mtoto mapema.
Apande mti.
By the way, alishawahi kushika ujauzito wa Billnass ukaharibika, eh?
Okay.
Yeah. Na nachokiona ni kwamba ndio maana nikasema kuna siku waga niliwahi kuambia wewe nikasema kwamba kwenye maisha haya ya kawaida usiruhusu mpenzi wako akawa na urafiki na ex wake. Tena mbaya zaidi ex ambaye amekuwa naye kwenye mahusiano, wale maex wa mwanzo mwanzo, ule mpenzi wake wa mwanzo kabisa ambaye amemtoa toa ushamba. Ndio kitu ambacho kipo kwa Nandy na Billnass. Nandy alikiri mwenyewe by the way, akasema Billnass mimi kanifundisha vitu vingi nilikuwa sijui. Yani amemkuta pengine Nandy kipindi kile mshamba mshamba afu nini, unajua tena Billnass mtoto wa Kinondoni, ujanja mwingi maeneo fulani na nini, kuna vitu vingi sana vya amemfanyia, unaona.
Yeah.
Bado kuna ile alama kama kaiacha kwenye mwili wa Nandy ama kwenye akili ya Nandy. Na ndio maana Nandy mbali na kwamba ni maarufu, angalia the way ambavyo ana behave akiwa na Billnass. Hajichukulii kama yeye ni star kwa Billnass. Yani anachukulia ni kama wale ambao walikuwa kipindi kile ambao tulikuwa watu wajui. Videos, kuna video ilivuja kipindi kile wako usiku sio wanatembea wanaenda wapi. Unaona kabisa yani ni watu fulani hivi wa kawaida. Nandy hana hizo mikato hiyo kwamba mimi ni star na nini. Kwa Billnass yeye amekuwa ni mdogo kabisa. Na ni kitu ambacho nikasema kwamba ni ngumu sana kuvunja bondi hawa watu wawili. Na hata kama itatokea pengine Nandy hatakuja kuolewa na Billnass, atakuja kuolewa na mtu mwingine. Bwana wa Billnass, wa Nandy atakuwa na mtihani mkubwa sana kwa sababu siku labda imetokea wamekutana faraga Billnass na Nandy, anything can happen.
Kwa hiyo kwa tafsiri hiyo ni kwamba anavyosema Chris kwamba Nandy na Billnass wameanza zamani sana kabla hawajakuwa mastaa.
Yeah.
Wameenda wakaja hivyo wakawa tofauti tena, unajua zile labda wanapatana wanakosana, wanapatana wanakosana. Kwa hiyo kwa tafsiri hiyo ni kwamba katikati ya Nandy na Billnass kwamba kuna vipozeo vingi vimepita hapo. Kwa ile mada ya jana ambayo tulizungumza kwenye round up.
Yeah. Yeah.
Kwamba katikati hapo kumepita vipozeo vingi sana.
Kabisa.
Inawezekana eh?
Yes, ndio Nandy si aliingia kwenye mahusiano mengine hapa yakavunjika. I mean, bahati mbaya mpenzi wake ndio hivyo akatangulia mbele za haki na nini. Lakini tunaamini pengine hata kabla ya huyu pengine kuna vipozeo vingine viumizio alikuwa navyo hapo katikati. Who knows?
Okay.
Yeah.
Sawa, sikuachie wewe mwana SNS pia kama umeitazama hiyo picha tuambie umegundua nini, lakini tumekusaidia pia kudecode hiyo code ambayo aliweka Billnass ya huo mstari wa Biblia. Frederick Bundala, Skywalker, Esco Donald pamoja na Chris Favors katika recap. Asante kwa kuwa nasi hadi next time, kwa heri.